Ni Mei 10, 2022 ambapo Waziri wa Nishati Januari Makamba bungeni Dodoma ametoa kauli ya serikali kuhusu bei ya mafuta nchini.
Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais ameelekeza katika kipindi hiki kabla hatujafikia mwaka mpya wa fedha, serikali ijibane, ijinyime na zitolewe shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta hapa nchini. Kwa hiyo serikali imeamua kutoa shilingi bilioni 100 sasa kwa ajili ya kutoa ahueni kwa bei ya mafuta. Mheshimiwa Spika, ruzuku hii inatolewa kwa kupunguza matumizi ya serikali katika kipindi kilichobaki cha mwaka huu wa fedha. Kutolewa kwa ruzuku hii hakutagusa miradi ya maendeleo ambayo inaendelea. Mheshimiwa Spika, hii nafuu ya shilingi bilioni 100 ni nafuu ya kipindi cha mpito kuelekea kwenye mwaka mpya wa fedha, ambapo nafuu nyingine inayotokana na mikopo niliyoelezea awali itakuja katika mwaka ujao wa fedha na itaelezwa kwa kina zaidi na Waziri wa Fedha katika bajeti ya serikali ya mwezi ujao. Mheshimiwa Spika, ruzuku hii ya shilingi bilioni 100 itatolewa kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta kuanzia tarehe 1 Juni mwaka 2020 kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais jana. Hii inatokana na kuwa wafanyabiashara kwa mfumo wa biashara ya mafuta, wafanyabiashara wa jumla wamekwisha lipia gharama ya mafuta ambayo imejumuishwa kwenye bei, na wafanyabiashara wa mafuta katika vituo wamekwisha kununua mafuta kwa bei inayotumika sasa. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zisizo za kifedha zinazochukuliwa na serikali ni pamoja na hizi zifuatazo. Kwanza, tumezingatia maoni na ushauri na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge ya kuruhusu watu wenye uwezo wa kuleta mafuta kwa bei nafuu kufanya hivyo.
Mheshimiwa Waziri, kengele ya pili imeshagonga. Kwa hivyo ili uweze kumalizia haya maelezo yako na kuongeza dakika 7 umalizie.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Wizara imekamilisha taratibu kwa ajili ya jambo hilo, na mipango hii ikileta matokeo yanayotarajiwa, bei za mafuta zinaweza kuanza kupungua zaidi kuanzia mwezi Agosti 2022. Pia serikali tayari imekamilisha utaratibu wa kuanzisha mfuko wa kuhimili bei za mafuta, yani Fuel Prices Stabilization Fund. Tatu, tumekamilisha utaratibu wa kuanzisha hifadhi ya mafuta ya kimkakati, yani National Strategic Petroleum Reserve, na marekebisho ya kanuni kwa ajili hiyo yamekwisha fanyika. Jambo hili litatuwezesha kupata unafuu wa bei za mafuta siku zijazo katika vipindi kama hivi. Lakini pia tumekamilisha utaratibu wa kuwa na kituo cha mafuta Petroleum Hub, na ndani ya mwezi huu serikali itakamilisha makubaliano ya kujenga maghala makubwa ya kuhifadhi mafuta kwa ajili ya kuuzwa nje ya nchi kulingana na uhitaji. Mheshimiwa Spika, tano, tayari tumeshaanzisha upokeaji wa mafuta katika ghala moja, single receiving terminal, kupitia maghala ya TIPER ili kupunguza na kuondoa gharama za meli kusubiri na kuchukua muda mrefu, hivyo kuongeza bei za mafuta. Hatua hii inaendana na kuyafanya maghala haya kuwa custom bonded warehouses ili kushamirisha biashara ya mafuta yanayokuja nchini na yaenda kwenye nchi nyingine. Pia tunaiongezea uwezo TPDC ili iweze kufanya biashara ya mafuta, ambapo mara ya mwisho ilifanya shughuli hiyo miaka 20 iliyopita. Na mwisho, tunaimarisha utendaji na weledi wa taasisi za serikali zinazoshughulika na biashara ya mafuta ikiwemo EWURA na wakala wa uagizaji wa pamoja wa mafuta.
Mheshimiwa Spika, hatua hizi zitafafanuliwa kwa kirefu na waheshimiwa wabunge watapata fursa ya kutoa maoni na ushauri wao katika hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nishati wiki 3 zijazo. Mheshimiwa Spika, bunge lako litakuwa limebaini changamoto ya foleni na vurugu katika vituo vya mafuta katika nchi nyingine kutokana na uhaba wa mafuta, pamoja na changamoto ya bei, jambo ambalo sio letu peke yetu. Usimamizi wa sekta ya mafuta hapa nchini, hasa katika kipindi hiki kigumu, umekuwa wa utulivu na wa umakini. Hii sio kwa sababu ya ajali, bali ni kwa jitihada za makusudi za serikali kwa ushirikiano wa sekta binafsi. Bei za mafuta kupanda ni janga, lakini hatari kubwa zaidi hata kwa usalama wa nchi ni pale mafuta yanapokosekana. Sisi kama nchi hatujafikia huko kwa sababu ya jitihada za serikali. Leo tunavyozungumza, tunayo pamoja na sheria yetu kututaka tuwe na mafuta ya siku 15 za ziada, ndio kanuni. Lakini leo tunavyozungumza tunayo diesel ya kutosheleza, tunayo petroli ya kutosheleza siku 34, tunayo diesel ya kutosheleza siku 27, mafuta taa siku 81 na mafuta ya ndege siku 26. Zipo nchi ambazo zina diesel ya siku 4, ya siku 6, ya siku 7. Sisi tunayo ya siku 26. Hii sio ajali, ni usimamizi makini wa sekta.